بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tulizungumza jana kuhusiana na maradhi ya moyo. Moyo una maradhi yake mengi, miongoni mwa maradhi yake husda, hasad. Na tukaahidi kwamba kalima yetu ya jana tutaihitimisha katika siku ya leo insha Allah taala, japo wakati si rafiki sana. Hasadi tuliona jana kwamba maana yake, wako waliosema karahiyatul khairi anil ghairi, kuchukia khairi aliyokuwa nayo mwingine, khairi zuri, jema, lenye kupendeza lolote alilokuwa nalo mja. Mfano, ukachukia afya yake kwamba huyu ana siha wala afya, ikawa tendo la ndugu yako haugui ugui mara kwa mara likawa lina kukereketa katika nafsi, la kutia mfadhaiko katika moyo, roho inataharuki, hupendi kheri aliyokuwa nayo ndugu yako, wachukia, ile ni hasad. Na wengine wakasema ni kule kutamani kheri ya mwenzako imuondoke. Hii ndiyo hasad, tamani zawal an-ni'ma anil ghair, kutamani neema imuondoke mwingine, bora aondokewe na kitu fulani, bora amkose fulani, bora afukuzwe kwenye ile kazi, bora leo hakupata wateja ukawa unafurahi, kheri muondoke ndugu yako. Hii ni hasad. Ama wale waliosema ni kuchukia neema ya mwenzako, hii ya pili wakasema hii ni hasad iliyopea juu, yani ukuishilia kuchukia tu kwamba ni hasad, bali wewe ukatamani imuondoke kabisa. Hii ni hasad iliyopea. Na hasadi ndilo dhambi la kwanza aliloasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhambi la kwanza aliloasiwa Allah ni hasad. Na nyinyi mnakumbuka pale Allah tabaraka wa taala alipowaambia malaika wake wamsujudie Adam alayhi salam, wakasujudu wote kumsujudia Adam isipokuwa Iblis ambaye yeye pia ameingia katika ile amri amsujudie Adam na hakuwa katika malaika, isipokuwa Ibilisi akakataa, akasema aasjudu liman khalaqta tina, aasjudu liman khalaqta tina, nimsujudie mimi uliyemuumba kwa udongo. Akamhusudu baba yetu Adam alayhi salam kwa sijida ambayo inaashiria hishma na taadhima, kwa Kwa sababu ya ilmu aliyokuwa nayo Adam ambayo hawakuwa nayo malaika, akarufaishwa kwa ilmu. Ndio yale maneno kwamba yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, kainuliwa daraja mpaka wakasujudishwa malaika kwa ajili yake, kwa sababu ya ilmu aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni biasma'i haula in kuntum sadiqin. Almuhim, Ibilisi kwa hasad akamwambia Allah, namsujudiaje mimi yule ambaye umemuumba kwa udongo? Kisha kuishilia hapo akasema, araaitaka hadha alladhi karramta alayya, hebu nikhabarishe, hebu niambie, huyu ndiye ambaye umemtukuza juu yangu. Hasad, huyu ndiye ambaye umemtukuza juu yangu. Allah akamuinua Adam, lile likawa baya kwa Iblis, akamhusudu Adam, akachukia kheri aliyokuwa nayo Adam alayhi salam. La in akhartani ila yaumi alqiyama, kama utanichelewesha mpaka siku ya kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, wallahi nitawapotosha au nitakipotosha kizazi chake chote ila wachache ambao watakuwa na ikhlasi ya hali ya juu ambao sitowaweza. Hili ndilo dhambi la kwanza aliloasiwa Allah subhanahu wa ta'ala, limetokamana na hasad, kwamba Iblis amemhusudu Adam alayhi salam. Na hasad ni balaa walilokuwa nalo ahlul kitab, ni sifa ya Kiyahudi kama zilivyokuja al-adilla min al-Qur'ani was-sunnah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wadda kathirun min ahli al-kitab, wametamani wengi miongoni mwa wale waliopewa kitabu, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, kama lau wangeliweza kukurudisheni nyinyi baada ya kwamba mmekuwa ni waumini, mrudi tena katika hali ya ukafiri, ili muwe sawa, musipate yale ya kheri aliyowaahidi Mola wenu nyinyi kushikamana na hiyo dini na maamrisho yake na yale maelekezo yake ambayo wao wameshindwa kushikamana nayo. Hili haliwi zuri kwa wao. Wanatamani lau wangeliwarudisha nyuma, mkarudi tena katika hali ya ukafiri baada ya hali ya imani mliokuwa nayo. Kipi kimewasukuma hayo? Hasadan min indi anfusihim, ni kwa sababu tu ya ule uhasidi uliopo katika nafsi zao. Wanachukia kheri mlizokuwa nazo, hawapendi wawaone nyinyi katika hali hiyo. Wao wameshindwa kushikamana na kitabu chao, wao wameshindwa kukiheshimu kitabu chao, wao wamekitia mikono kitabu chao. Nyinyi hamuyafanyi hayo. Nyinyi mnakiheshimu kitabu cha Mola wenu, nyinyi mnaheshimu sunna za mtume wenu, nyinyi mnampa kipaumbele mtume wenu, ambaye huyu mtume wenu kwao si lolote si chochote. Ndio maana wakamfanyia mambo kadha wa kadha wa kadha. Mara ngapi wamefanya matukio kwa lengo la kutaka kumuua Mtume Muhammad sasa. Ndio wao ambao wamemtilia sumu katika nyama ya mbuzi ili afe bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakula mguu wa mbele wa mbuzi, ukatamka kwamba mimi nina sumu. Hakula, Au aliacha akafa mmoja katika masahaba wake. Ndio wao ambao wamemroga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliyemroga Rasul alayhi salatu wassalam ni Labid ibn al-A'sam al-Yahudi. Ndio wao ambao kipindi Mtume amewaendea katika jumba lao sallallahu alaihi wasallam, wakawa wako juu ya jumba lao, sehemu ambayo ina uwazi, wakawa wana jiwe kubwa, wakataka kuliangusha na kulidondosha limwangukie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaja Jibrili akamtaka aondoke kwa haraka sehemu ile, sehemu hatarishi. Hasad za Mayahudi kumhusudu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali kuwahusudu Waislamu walioshikamana na dini, wakawa wanamheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanakiheshimu kitabu chao, kipindi ambacho Mayahudi wao walishakitia mikono kitabu chao cha Taurati. Mpaka akayazungumza hayo Allah kwenye Qur'an, akiwakemea na adhabu kali, akiwathibitishia fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Ole wao wale ambao wanaandika maandiko kwa mikono yao, kisha wanasema maandiko haya yatoka kwa Allah, ni maandiko matukufu. Wamekichafua kitabu cha Taurati. Hili halikufanywa na Waislamu wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii hali ya kwamba hao wameshikamana na dini yao la chukiza mbele ya Mayahudi. Allah tabaraka wa taala akatueleza kwamba wametamani wale waliopewa kitabu lau wangelikurudisheni nyuma, karudi katika ukafiri baada ya kwamba tayari mmeshasonga mbele katika iman. Wameyatamani hayo hasadan min indi anfusihim. Na aya nyingine, am yahsuduna an-nasa, bali wanawafanyia watu husda Mayahudi. Am yahsuduna an-nasa, kwa maana bal yahsuduna an-nas ala ma atahumullahu min fadli, wanawahusudu watu kwa yale waliopewa hao watu na Allah katika fadhila zake. Allah amemkhitari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Mwarabu, hakutokamana na wao. Hili hawakulipenda al-Yahud, wa ila wanamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa alama zake wanazozisoma kwenye Taurati yao. Yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wanamjua mithili ya wanavyowajua watoto zao wa kuwazaa. Yaani wewe mzazi kweli akupita mwanao humjui? Sasa hivyo unavyomjua mwanao, hata kama hujamuona uso wake, kakupa mgongo kwenye kiza cha usiku, yule mwanangu fulani, vivyo hivyo ndivyo ambavyo Mayahudi wanamjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini alipowajilia na yale ambayo kwamba wanayajua, kafaru bih, wakamkana, wakamkataa kwa sababu ya hasad walizokuwa nazo. Hasad huleta kijicho. Kwa ni khuluq dhamim, khuluqun dhamim, tabia moja mbaya kabisa. Kijicho cha mdhuru yule ambaye utamtazama kwa hasad. Mpaka akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoitaja al-Imam Abu Nuaim katika Al-Hilya na akaihasanisha al-Allama al-Albani rahimahullah, anasema al-ainu tudkhilu ar-rajula al-qabra wal-jamala al-qidra. Kijicho kilichotokamana na hasad kinamuingiza mtu kaburini. Tulikuwa naye, kapita na gari lake zuri, kapigwa kijicho, kapigwa dafrao, kafa, kazikwa baada al-maghrib. Ha, tulikuwa naye al-asri hapa, kazikwa baada al-maghrib. Kijicho cha muingiza mtu kaburini na kinamtoa ngamia kutoka kwenye zizi, kinamuingiza kwenye chungu na sufuria, akawa anapikwa. Mwenye ngamia wake hakupanga kumchinja siku hiyo, Hakupanga kumchinja mwaka huo, alipigwa kijicho, akawa anatapatapa, anataka kufa, akaona amuwahi, akamchinja, ile hali hakuwa na dhamira hiyo. Hakumchinja tawan, kamchinja karha. Nini? Kapigwa kijicho. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anatuelekeza katika mafunzo kwamba ukikiona cha watu ukawa umekifurahia, umefurahishwa nacho, basi kitakie baraka. Allahumma barik alayhi, barakallahu alayk. Sema hayo maneno, mbariki yule ambaye mwenye hicho kitu. Hayo maneno aliyokufunza Rasul sallallahu alaihi wasallam itakuwa ni kinga, kwamba sio umeona vya watu, aise, haifai. Sababu ain au hasad iko kwenye ulimi, iko kwenye jicho, iko kwenye kidole. Barakallahu alayk, mabrukun alayk, Allah yubarik fik au Allah yubarik alayk. Mtakie baraka, sababu hasad au kijicho imma kiwe cha kimetokamana na hasidi au kijicho kimetokamana na asiyekuwa hasidi. Kwa maana wanasema ahlul ilm, unaweza ukamhusudu mwanao, unaweza ukamhusudu mkeo kwa kizuri ambacho umekiona kwake, alafu kumtakia baraka. Mwanangu si mchezo, umesoma, yani wewe si mchezo. Hayo maneno peke yake, muombee baraka, Allah yubarik alayhi. Kama ambavyo ukifurahishwa na chako wewe mwenyewe, gari yako umeiona, umeifurahia, nyumba yako umeiona imekupendeza kwenye macho, sema masha Allah, kwa kuwa waweza mwenyewe ukajidhuru kwa kile chako, sema masha Allah. Kwa cha watu muombee baraka, wa ila kijicho chamtoa mtu uraiani, champeleka mtu kaburini, chamtoa ngamia zizini, champeleka chunguni. Na watu wajiepushe na tabia ya kuona hasad, kataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imekuja hadithi aliyotaja al-Imam at-Tabarani na amehasanisha al-Allama al-Albani rahimahullah katika Sahihu at-Targhib kutoka kwa Damra ibn Tha'laba, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la yazalu an-nasu bi khairin ma lam yatahasadu, watu hawatoacha kuwa wapo katika kheri muda wa kuwa hawatofanyiana hasada. Watu hawatoacha kuwa wapo katika kheri, wataendelea na hali hiyo kwamba wao wapo kwenye kheri muda wa kuwa hawatohusudiana. Simhusudu mwenzako. La tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, lirrijali nasibun mimma iktasabu walinnisa'i nasibun mimma iktasabna. Badala yake ni nini ya Rabbal alamin? Anasema was'alu Allaha min fadli, msitamaniane na kuhusudiana kwa yale ambayo Allah akawafadhilisha baadhi yenu dhidi ya baadhi ya wengine. Usipatwe na hikdi katika moyo kwa neema ya mwenzako kaukunja moyo wako. Usifanye hivyo. Kila mmoja ana lake aliloandikiwa na Allah, wanaume na wanawake. Sasa wewe kwa kile cha mwenzako ulichokiona unachokipenda na wewe ukipate, badala ya kumhusudu na kumwonea gere na kumwonea fii, bas muombe aliyempa. Huyo yuko aliyempa, na huyo aliyempa hazina zake hazishi.
Ndiye aliyesema wa in min shay'in illa indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Hakuna chochote katika muvionavyo ila hazina zake ziko kwetu. Sasa wewe badala ya kumhusudu huyu, mlilie aliyempa. Hakipungui chochote katika hazina zake, muombe mara elfu. Yeye ndiye aliyesema ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, enyi waja wangu, lau kama watu wenu wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, majini wenu na watu wenu wote wakasimama katika uwanja mmoja, alafu kila mmoja akaniomba lake. Huyu akaniomba nimpe dunia yote, yule akaniomba nimpe dunia hii na mfano wake mara elfu, ni yule akaniomba majabali yote yawe yake, yule maziwa yote yawe yake, yule mito yote iwe yake, yule miti na misitu, yule akaomba mara laki. Allah anasema hilo halitopunguza chochote katika ufalme wangu, ila ni mithili ya mtu aliyeingiza sindano au shazia katika bahari, kisha akaitoa shazia yake au sindano yake, akasema amepunguza maji ya bahari. Hajapunguza kitu huyu. Haya ndio anayoyasema Rabbul Alamin. Kustamani vya watu kwa hasad, kama fulani kapewa kitu fulani na Rabbul Alamin, basi bado hazina zake Allah hazijapungua kitu. Muombe yeye huyo aliyempa huyu. Usikae na kumsema ndugu yako. Tumeona madhara ya hasadi hupelekea namima, maneno ya ufitini. Yaani ukiwa hasidi utakuwa na maneno ya fitna fitna, umbea umbea, ukayahamisha hapa ukayapeleka pale. Lengo ni kuharibu mahusiano ya mtu na mtu au mtu na watu. Hayo ni madhara ya hasad. Huwi hasidi mpaka uwe msengenyaji, utakaa utasengenya tu. Kwa hiyo balaa la husda laleta mabalaa mengi, na ndio maana likawa ni dhambi la kwanza kabisa kuasi wa Allah. Ndio maana kumbe likawa ni dhambi ambalo wanapambika nalo Mayahudi. Qur'ani yawataja Mayahudi kwa dhambi la hasad, kadhalika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziko nyingi. Katika hizo hadithi ya Aisha aliyopokea alimamu Ibn Majah na akaisahihisha al-Allama al-Albani rahmatullahi alayhi. Ma hasadatkum al-yahud ala shay ma hasadatkum ala as-salam wa ta'min. Hawaja kufanyieni husda Mayahudi kwa lolote mithili ya husda zao kwenu juu ya hii salamu, salamu yenu nayosalimiana, tahiyatan min indillahi mubaraka tayyiba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanakuhusuduni Mayahudi kwenye salamu yenu. Hawana salamu Mayahudi, hawana salamu Manasara. Wakisalimiana Bwana Yesu asifiwe, ndio salamu gani hii? Tumsifu Yesu Kristo ndiyo salamu. Lakini amani ya Allah na rehma zake na baraka zake ziwe juu yenu, na ziwe juu yenu kadhalika amani za Allah na rehma zake na baraka zake. Wanakuhusuduni katika salamu zenu, kadhalika wanakuhusuduni katika kuitikia kwenu amina katika sala. Husda ni silka ya Kiyahudi kama anavyotuhabarisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
شبكة الخير الدعوية، Al Khayr Online Media.